Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe. Timu ya taifa ya Tanzania hii leo imepata ushindi wa magoli 2-1 katika mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu AFCON 2025, mchezo uliopigwa katika nchi ya Guinea, ambapo hii leo Tanzania walikuwa wageni wa Guinea. Dakika 90 za mchezo huo zikikamilika kwa Stars kupata ushindi wa magoli 2-1. Ilikuwa dakika ya 57 Mohamed Bayo akaipatia Guinea goli la kwanza, goli ambalo lilidumu kwa dakika 4 tu. Dakika ya 61 Feisal Salum Feitoto akaiandikia Taifa Stars goli la kusawazisha akipiga shuti kali kutoka mbali kwelikweli na kufanya Tanzania kurejea mchezoni. MUDATHIR Yahya Abbas katika dakika ya 88 akaiandikia Stars goli la pili, goli ambalo likakamilisha dakika 90 za mchezo huo, Stars wakipata ushindi wa magoli 2-1 katika mchezo waliocheza ugenini. Mara baada ya mchezo huu, Stars wanakuwa tayari wanajikusanyia alama 4 wakiwa katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi H linaloongozwa na Congo DRC ambao wao ni wa kwanza wakiwa kileleni wakiwa na jumla ya alama 6 mara baada ya kushuka dimbani mara 2. Ethiopia wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 1 mara baada ya kushuka dimbani mara 2 wakipata sare 1 dhidi ya Tanzania na kupoteza dhidi ya Congo. Wakati Guinea wao wanaburuza mkiwa wakiwa wamepoteza mechi zote mbili, mchezo wa kwanza dhidi ya Congo na mchezo wa pili dhidi ya Taifa Stars. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, huyu hapa mfungaji wa goli la pili MUDATHIR Yahya anasema amekamilisha ahadi yake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo kwa kutupa ushindi, na pia Mr. President umeniambia kijana wako nikupigie simu, nimetekeleza. Bado wewe kutekeleza ahadi yangu Mr. President.
Hemedi Morocco ni kocha ambaye anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hapa anazungumza mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, na hii ni tathmini yake.
Fighting and we equalize, we try to manage the game, we score the second goal. That's a fair, fair result for me. Okay, so first, I think after draw, home draw is against Ethiopia. For me, it was some frustrated for my player because there's so many young players there. And I tell them, this game is finished. Whatever we are talking, let's to focus. We have 3-4 days to play against strong squad in Guinea, because I know that. I follow all of the players. So I try to tell them, just we need to calm down. We need to looking for us. We coming in the training. We try to sort out some problem than shown before the game against Ethiopia, and we try to follow Guinea each and everything. So unfortunately, some of players still they didn't do well, but I'm happy they joined together. I was playing a team, but for me, congratulations for them. Player, they're working hard in 90 minutes. I think it's very good, very, very important point for us because you see, Congo, they have 6 points now, so he's more graduate. So that's why he was focused to get result this game, and then we will follow and we watching the other game. But for us, it was very important to make sure we are getting point in this game.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, pale X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.